Yanga hii unajikuta hata kila chungwa linang'ang'ania.
Kwamba Yanga wanafanyaje?
Yanga twaruka, Simba waruka. Wewe Simba anarukaje?
Mabata madogo madogo yanaogelea
Yanga yanaogelea katika bwawa chafu la Msimbazi, yanapenda makwakwa kwa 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 katika bwawa chafu la Msimbazi.
katika mto chafu la Msimbazi, yanalia
Yanga bingwa.
Nyimbo hiyo umeitunga mara baada ya nini yani? Au ina maana gani?
Hivi we Yanga hii unashindwaje kuna nini? Yanga taruka, Simba waruka.
Nataka kujua maana ya hiyo nyimbo Kigelegele kabla ya kuendelea.
Maana Yanga taruka, yani mambo kwa Yanga yako hivi.
burbu.
Ila sasa Simba sasa
Wamedorola.
wamedolola hii, yani Simba waruka, yani maana yake.
Wanasema leo mmetoka kinyonge kwa sababu Mayele hajafunga.
Kwa hiyo Yanga, kumbe Yanga pale kuna timu mbili eh. Kwa hiyo kuna Mayele afu kuna Yanga. Anunila anuna, ukinuna wana sababu, sisi ndio hao twaruka brr. Yanga ni, sisi ni mabingwa.
Mabingwa mara ngapi?
Yaani mara 28. Ukiona sisi tunafaidi, waambieni na wao wachole hata kwa magapeni mgongoni. Tatizo wanaona aibu, watachola namba ngapi sasa? Kama sisi tuna 28 wanatamani waandike 30, lakini ndio haiwezekani. Sisi tunasemaje? Sisi ndio wenye Yanga, mashabiki pamoja na wanachama man, pamoja na viongozi wetu man. We are very happy. We are comfortability. We don't need any disturbance.
We are enjoy
Eh? We don't need disturbance because we are champion.
disturbance.
I think you understand what I'm talking about. I speak English because I'm a champion. Na ukiona mimi nafaidi basi nawe unaweza ukaongea hata lugha yote. Kwanza unaongea Kiingereza kwa raha gani ulionayo? FA umekosa. Ligi kuu hata kukaa kileleni hujawahi, mpaka nabeba ubingwa na bado michezo kadhaa kadhaa bado hujawahi. Haya. Kombe la ngao ya jamii nimekubutua za shingo za kichwa kule, alafu unaanza haya, tunaingia labda bingwa, mimi bingwa Young Africans ninaingia hotelini kuagiza chakula. Yes, wahudumu wa hotelini sijui wanaitwaje, sijui nani Kiingereza, waiter,
Wait.
Msaidie.
waiter. Hivyo hivyo tu watajua, wakiona nakosea si waongee wao.
Sijui. Nantia aibu.
Waiter, yes papa, I need the menu, just let hapa wali mbuzi. Okay, wali mbuzi. Okay, mbuzi choma au mbuzi kanyama kakukanga, kanyama kakukanga. Okay, just let me the nyama mbuzi ya kuchoma ndi kanyama kakukanga. Haya, anakuja naye kolo nalo linakuja pembeni. Waiter, kwanza wewe unapata hapo ujasiri wa kuita waiter, huna ubingwa wowote. Ubingwa nani zaidi? Unaita eti waiter, just give me wali nyama, wali maini, kanyama kakukanga. Kwa raha gani ulionayo? Huna chochote. Si uzalilishaji wa bingwa, unanizalilisha mimi.
Kwanza kabla hajaagiza anaambiwa alete hela kwanza, lete hela kwanza.
Si
Lakini sisi unahudumiwa afu unaambiwa akikudai hela tunamwambia
hakika unahudumiwa vizuri, kwamba vipi? Naenda kwa GSM utachukua, anasema hamna shida, hamna shida. Unaona? Bingwa hanuniwi. Yaani bingwa ni kama bosi tu. Sasa ukimnunia bosi inakuaje hapo? Yaani inakuaje ni kimfano yani nakuuliza kolo.
Kigelegele leo ushindi wa magoli 2 dhidi ya Polisi Tanzania.
Mimi mama.
Mchezaji gani ambaye ameonyesha kiwango cha tofauti ndani ya dakika zote 90?
Mimi niseme wachezaji wangu wote wamejituma kutokana na nafasi wanazocheza. Aucho kacheza vizuri. Chico Ushindi bala. Haya, ukimwangalia Feisal Toto Abdalla.
soli tsotso atsotso tsotso.
Alafu napofika kwenye Feisal huwa ninapenda nidadavue vizuri, ni nyumbue nyumbue, ni chambue chambue, ni chambue chambue.
Tambua.
Feisal Toto Abdalla, unapoenda Zanzibar wao wanakuambia wana vitu hivi vitatu, yani wana dini, wana bahari na wana Feitoto. Kwa kile anachokifanya yani ni halali kabisa. Alafu unakuja from nowhere, yani wewe tayari umeshatupigia makofi pa pa pa, sema umetupunja. Mimi nitaka wapigie juu pa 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 ti ti.
Pa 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 ti ti.
Saruti.
Kwa makofi peke yake hayatoshi.
Yani ninaomba wale watakaofuata sijui jamaa.
Hayanogi.
Kigelegele, mlikuwa mnasema kwamba Chico Ushindi hajaweza kuonyesha kiwango kizuri, pengine aachwe.
Nani? Mimi I'm not a professional of coach. Why me can say the Chico Ushindi is remove move? No, sijawahi. Sijawahi kuwa na professional kocha mimi. Na ndio maana huwa siku zote ninawaambia hata mashabiki wenzangu, tunapokuwa Yanga inahitaji kocha, huwa tunatoa kabisa tangazo. Kwa hiyo wewe mwenye professional yako, mwenye CV zako, leta CV kwa uongozi ili upewe ajira. Sasa tatizo la watu tuna
Tangazo linatoka.
tangazo linatota kuchapia ndio njia mojawapo ya kuongeza misamiati ya Kiswahili.
Ndio, tuendelee.
Leave me. Kwa hiyo hivi leave me forgive.
Tangazo linapotoka.
Tangazo linapotoka, wewe ambaye unakuwa unasema eti una professional coach, tunaomba mwe mnaleta nani CV zenu, certificate zenu ili tuweze kuona je, umekizi vigezo na masharti. Vigezo vinakizi. Hauleti. Kocha tumeshapata, tumemsajili, unaanza sasa.
Tuanza kukosoa.
Hey, pale angeweka hivi, pale vidole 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 mpaka wachezaji wetu watoboke. Mtu unakuta anaongea sijui ni mchezaji hata kama alikuwa mzuri anateleza anatoka kidogo Kiingereza wanasemaje nini? Mind sijui nini? Yaani ile
Out of.
Out of
kilikuja na boti utampa tabu bure. Unaona? Kwa hiyo mindset ile mchezaji inakuwa inatoka kwa sababu ya midomo mingi. Hata wahenga waliwaza wakanena kakubalika kwamba miluzi mingi umpoteza mbwa uelekeo. Kwa hiyo nyinyi tunaomba swala la kukosoa wachezaji. Sasa kuna ile tunakuwa tunaona bana kweli fulani ipe bwana alizidi. Kuna ile ila kweli. Lakini sisi hatukuwa na professional hiyo. Kwa hiyo tunapoona vile, kwa mfano Chico ni mchezaji mzuri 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 sana sana sana. Tunaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. You know what I'm saying? We are going to mashindano ya kimataifa. After then unapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, una mtu kama Chico Ushindi, una mtu kama Bernard Morrison, una mtu kama Aziz Ki, una mtu kama Fiston Kalala Mayele, una mtu kama Makambo, una mtu kama Dickson Job, una mtu kama Yannick Bangala Litombo, una mtu kama, unajua kwa Dickson Job ni kudadavulia kidogo. Kwa Dickson Job tunasemaje? Ni yule ni mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United. Exactly.
nani kuliko Maguire yule wa Man U.
Na kuambiaje Dickson Job ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United. Njoo kwa Babu Kaju hapa aka Showboy. You know what I'm saying? Toto we Alibi Aucho. Hivi Yanga hii Simba poleni. Bingwa hanuniwi na msitununie. Usajili wetu mzuri kabisa, tunaona mambo ni hivi, mambo mwelele mwelele. Sasa nyinyi mmekazani eti oh Moses Phiri.
Kaka utapewa sumu kumzungumzia Morrison kaka.
Sasa walisema kwamba tunamsajili Adebayo. Oh, timu kubwa zinaposhindana kuna mmoja anazidi. Oh, una ukubwa gani? Nikupe siri sasa inakumenyea.
Nipe.
Nimenye kwenye magenda nsimenye.
Menya.
Nimenye kwenye magenda nsimenye.
Menya.
Basi unaambiwa hii siri yake ilikuwa ni hivi. Yule
Adebayo.
Adebayo walikuwa kweli kwenye rada za Simbris. Simbris wamekazana pepe pepe. Hey, Adebayo anakuja mwamba. Pelelelele. Haya. Sasa wakaja wakakutana, wakaenda kumpima kipimo wapi kwenye timu za taifa walipokutana Tanzania na kina Adebayo. Sasa Adebayo kuja huku kakutana na mziki wa Kibwana Shomari. You know what I'm saying? Kibwana Shomari yule wakimwangalia unajua usimchukulie poa.
Na huyu ni mwananchi huyu.
Akaambiwa you know me, I'm mwananchi, I'm chezea Young Africans, I'm from Tanzania, Young Africans at the country Morogoro, I'm Mluguru me, you know?
Huyu si mwananchi huyu. Kibwana.
Akaambiwa tulie hapo hapo. Kila akija Adebayo wapi? Mtoto kaweka mali, kashusha mguuni mali mbele.
Kigelegele tu.
Sasa ngoja nimalizie. Mbona nipa maji ya kunywa na kati bado kiu sijashikwa. Basi akamwambia Simba wakasema hapa kumbe tutaingia cha kike cha kike.
Wow.
Sasa maana hapa tukisajili wachezaji tunataka washindane na Yanga. Sasa huyu Adebayo mwenyewe ndio hivyo. Basi achaneni naye.
Na huyu kibwana wa Yanga.
Kwa hiyo ikabidi waingie mkenge nani? Moses Phiri. Sasa mimi nakupa siri.
We.
Nimenye.
Menya.
Nimenye kwenye gana simenye.
Menya.
Nimenye kwenye gana simenye.
Menya.
Yule he's a problem at the afya.
Kwamba yani hebu tutafsirie maana si wengine kidogo.
Iweke kwenye kabati.
Kwamba
Iweke kwenye kabati hiyo. Ifungie kabisa pyu. Ikiweza lile kabati lile. Kama lina uwezekano wa kulifanyia lamination, just do the lamination. After ligi kuanza nitakuja hapa nitawadadavulia hapa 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 hapa.
Kigelegele tu.
Mpenja TV, you know what I'm saying?
Tuangalie kiwango cha goalkeeper Abutwalib Mshery amefikisha clean sheet 11.
Abutwalib Msheri mwamba hatari. Yanga hii haikosei. Yanga ndo kama kuna miongoni mwa vilabu tajiri. And Yanga is take place. Na Yanga imo. Sijui unanielewa vizuri, sijui unanipata hapo. Yanga hii hakuna mchezaji ambaye hatamani kuchezea Yanga. Yanga hii, yani kila mchezaji anatamani kuwa Yanga. Kwa hiyo wachezaji wazuri wote utawaona Yanga. Wale wengine wa namna gani vipi wale sasa ndio tutakutana nao kule upande wa pili kule. Ila msimu ujao ninakwambia, kabla msimu huu haujaanza, wanaofuatilia nilisema mimi Kigelegele, kwa sisi wembamba kwa Yanga hii, tusiponenepa msimu huu tutanawili na kutakata. Na kweli mimi msimu, hebu angalieni jamani, hebu cheki
Rangi imerudi.
kitonge hicho. Alafu kumbe hivi kumbe wana Yanga weupe. Cheki kitonge hiki.
Kwa sababu ya Yanga.
Cheki.
Na kitambi Kigelegele.
Unaweza kusema labda nimeweka nini?
Hamna maji.
Cheki shavu. Nose nose. Jicho jicho. Ear ear. Hii nini inaitwaje? Hivyo hivyo. Kila kitu, yani kila kitu kikiangalia kimekaa katika mahala pake. Vidole vinaonekana, mkono unaonekana, mguu nao. Na afu mimi mulika hapa. Hebu cheki.
Gimbi, waonyeshe gimbi kwanza.
Huu mguu huwezi ukavalia pensi huu. Huwezi ukavalia kaptula huu. Wewe fanya mchezo.
Wasisahau.
Sasa Yanga ile ya wacha ituue. Na ndio maana msimu ule nilisema I love you Yanga. Mwa. Nikasema kwamba hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha ituue. Sasa tulipokuja sasa kwenye kunenepa sasa hivi, kwenye mambo hivi, kila kitu ni hivi, nikabadilisha, nikachange, nikasemaje?
Wasisahau kuja
I love you Yanga. Mwa. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwa.
wasisahau.
Bingwa hanuniwi.
Asante.
Thank you very much. God bless you.
Wasisahau.
Mpenja TV is kupenya ring at the from Tanzania mpaka Marekani, you know what I'm saying? Kina kaka mkubwa Gerard wanasema wako Marekani kule is say Mpenja TV is
Kili kili. Ua ua.
ua ua.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!